Shukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo ya goli 4. Nafikiri haikuwa rahisi. Mechi haikuwa rahisi, siku zote mechi ya mtoano ni waga ni mechi ngumu, lakini yote kwa yote mimi napongeza wachezaji kwa kuweza kupata matokeo na kuingia katika hatua inayofuata.
Kipindi cha pili mlichezesha double striker, mkabadilisha, mkaingiza striker moja, magoli yakaja, mkapata ushindi wa goli 4. Nini hasa mlikiona kama benchi la ufundi?
Ya, cha kwanza tulitaka kuangalia kwa sababu ni wachezaji wapya ambaye tuliomuingiza Jobu, na yeye tutaka tumwangalie anacheza vipi, kwa sababu Jobe kwa sababu ni striker.
Jobe,
Kwa hiyo tulichezesha mastriker wawili, lakini baadaye tulimtoa mmoja na kuendelea na striker mmoja. Nini cha kuangalia? Tuangalie wakicheza pamoja wanakuaje, na akicheza mmoja kila mmoja peke yake anakuaje. Kwa hiyo kuna picha tupata, tunaweza kuangalia tunaendaje katika michezo yetu inayokuja.
Baada ya kuingia Karabaka pamoja na Juma Ladaki Chasambi, pengine mchezo kama ulibadilika hivi, komenti yako kama mwalimu ni ipi hasa baada ya kuonesha uwezo mzuri katika mechi ya leo?
Ya, nafikiri vijana wana talent, vijana wazuri kabisa Ladaki pamoja na Karabaka ni watoto vijana wadogo wanahitaji time, lakini nafikiri kabisa ni watu ambao watakuja kutusaidia Simba katika muda mrefu kwa sababu bado wadogo na wana nguvu.
Miaka miwili mmelipoteza kombe la Azam Sports Federation Cup, mipango yenu ni ipi hasa kama Simba Sports Club?
Ya, tunafahamu hilo na nia thabiti kabisa ni kuweza kuchukua kombe ambalo tumepoteza katika miaka miwili. Sio kazi rahisi, ni kazi nguvu, tunaijua iliyoko mbele yetu, lakini tunajipanga kuhakikisha tunapata kikombe hichi.
Asante.
Shukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu kaweza kuniamini, nimeingia akanipa maelekezo, nimefanya anavyotaka. Mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa mzuri na nilikuwa na morali ya hali ya juu kwamba na uhakika kwamba nikiingia kwa maelekezo mwalimu alionipa lazima nitafunga.
Mechi yako ya pili unafunga ukiwa na klabu ya Simba, pengine utuelezee pacha yako wewe na Juma Ladaki Chasambi unazungumziaje, kama vile mnafiti kucheza pamoja?
Ya, wewe mwenyewe si umeona hapo. Tuna uwezo, uwezo tunao, kwa hiyo nawaambia tu mashabiki wafurahie, wafurahie na bado. Kwa hiyo bado mengi sana tutafanya mambo makubwa sana, kwa hiyo watu waamini tu na wakutupa moyo.
Karabaka, umesajiliwa katika dirisha dogo ambapo kiwango chako wana Simba wameanza kukiona kupitia Mapinduzi. Sasa hivi tumeshatoka huko, tunarejea muda si mrefu katika NBC. Usajili umefanyika kweli kweli, mwalimu bado anatafuta wachezaji ambao yeye anaamini kwa first 11 yake itamfaa kurudisha matarajio na kurudisha makombe kwa upande wa Simba. Sofa kwa kiwango chako bado nafasi ni ngumu ama ushawishi kwa mwalimu unazidi kusogea siku hadi siku?
Mimi naona ushawishi tu kwa mwalimu ni juhudi, ni kumuonyesha mazoezini, kwa hiyo anakupa nafasi. Kwa hiyo hivyo vingine siwezi kujua kwa upande mwingine. Kwa hiyo mimi namshawishi mwalimu mazoezini, namuonyesha kwamba nataka na nataka kufanya jambo. Ndio maana ananipa nafasi na akinipa nafasi natekeleza vile anavyotaka. Asante.